Wizara ya Nishati, Mheshimiwa Nicholas George Ngassa, mbunge wa Igunga, sasa aulize swali lake.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika. Sasa naomba serikali inijibu swali langu kupitia Wizara ya Nishati namba 32.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati, Mheshimiwa Stephen Ruhuwuka, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati, naomba la Mheshimiwa Nicholas George Ngassa, mbunge wa Igunga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia TANESCO imebaini uhitaji wa vituo vya kupoza umeme katika wilaya zote Tanzania bara zenye uhitaji huo. Aidha, imeweka mpango wa ujenzi wa vituo hivyo kulingana na uhitaji kuanzia mwaka huu wa fedha, yani 22/23. Kituo cha kupoza umeme cha Igunga kitawekwa katika mpango wa ujenzi wa mwaka ujao. Mheshimiwa Spika, ili kuimarisha huduma ya umeme katika maeneo ya wilaya ya Igunga na Nzega, serikali inaendelea na mradi wa upanuzi wa kituo cha umeme cha kupoza umeme cha Lusu kilichopo wilayani Nzega kutoka MVA 15 132/33 kV hadi MVA 60 132/33 kV. Upanuzi huu utakamilika ndani ya mwaka wa fedha 22/23. Mheshimiwa Spika, nashukuru.
Mheshimiwa Nicholas Ngassa, swali la nyongeza.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika kunipa nafasi kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Spika, ahadi ya Wizara ya Nishati, kituo hiki cha kupoza umeme ambacho kinatarajiwa kujengwa kwenye kata ya Mbutu iliyoko jimbo la Igunga ilikuwa ifanyike kwenye mwaka huu wa fedha. Lakini naona serikali wameamua kuisogeza tena mwakani. Lakini ukiangalia imekuwa na changamoto kubwa kwa sababu tunapata umeme kutoka Lusu Nzega ambapo ni kilomita 100. Sasa je, serikali haioni kuchelewa kujenga kituo hiki ni kudumaza uchumi wa wananchi wa jimbo la Igunga?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa George Ngassa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza ninamshukuru Mheshimiwa mbunge kwa ufuatiliaji wake wa mara kwa mara. Ni kweli serikali ilikuwa imetoa ahadi ya kukijenga kituo hiki, lakini mwaka jana na mwaka huu wa fedha serikali kupitia TANESCO imefanya upembuzi yakinifu katika maeneo yote Tanzania bara kuona uhitaji halisi wa ujenzi wa vituo vya kupoza umeme. Na Mheshimiwa Spika, naomba uniruhusu niseme kwamba upembuzi yakinifu ulipokamilika, tukabaini mahitaji kutoka maeneo mbalimbali na uhitaji wa haraka zaidi kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Kwa hiyo kituo cha Nzega cha Igunga hakijachelewa, ila imeonekana kijengwe mwakani kwa sababu kuna wenye uhitaji mkubwa zaidi kwa mwaka huu. Na Mheshimiwa Spika, naomba uniruhusu nivitaje vile vituo ambavyo vitajengwa mwaka huu ambavyo tayari vimepatiwa pesa katika ule mradi wetu wa Grid Stabilization Project.
Mheshimiwa Naibu Waziri, we taja kile cha kwake yeye. Hivyo vingine wabunge watauliza na wenyewe, kila mtu kwenye eneo lake.
Kitajengwa mwakani, Mheshimiwa Spika.
Mtajie cha kwake.
Kitajengwa mwakani.
Mwakani kwa maana ya 2023, 2024 au ni mwaka huu wa fedha? Maana mwakani, ili mbunge aelewe, maana ni kwamba anaona imesogezwa mwaka. Sasa mwaka upi? Mwaka wa fedha au mwaka wa Januari Disemba?
Mheshimiwa Spika, ni mwaka wa fedha wa 23/24.